Bosi, ulihitaji tuweze kuremba hiyo sehemu na rangi gani? Unapendelea zaidi rangi gani? Au bibi yeye anapendelea zaidi rangi gani?
Mimi ninachohitaji ni kuweza kurembwa na rangi ambazo zinavutia, rangi za kizungu kidogo, lakini pia nataka sio vitu ambavyo vina shauti sana, kwa sababu mke wangu kama ulivyomwona na kama ulivyomsikia, yeye hataki vitu vingi vya kuweza kusumbua kichwa chake. Kwa hiyo tafadhali, naomba iwe ni sehemu ambayo ni classic, sehemu nzuri, na ndio maana tumekupatia wewe nafasi ya kuweza kuchagua kutokana na kile ulichokuwa nacho, kuweza kutupatia kitu kizuri.
Hakuna shida bosi wangu, nitajitahidi. Nilidhani labda mna rangi tayari katika akili zenu, lakini kama mmeniachia kila kitu mimi, basi ni kuahidi kwamba sehemu itakuwa ni nzuri na sehemu itakuwa ya kuvutia, itakuwa klasiki ya kizungu vile ambavyo unavyotaka. Lakini pia nitajitahidi kuweza kukutumia picha utatizama wewe na mkeo mtarajiwa, alafu kama kuna yote ambayo utakuwa umependa kulingana na hizo picha nilizotuma, itakuwa vizuri zaidi ili niweze kujua ni sehemu gani hasa ya kuweza kuanzia.
Hakuna shida, kwa sababu tayari tumeshaelewana, na kama unavyoniona hapa, niko bado ofisini, kuna vitu ambavyo natakiwa niweze kuvimalizia. Kwa hiyo mimi niseme tu utaniandalia invoice ya kila kitu, alafu utanitumia kwa email yangu ama kwa WhatsApp yangu, then nitaweka hiyo pesa kwenye akaunti yako, na natumai siku hiyo hutoniangusha, kwa sababu sihitaji kabisa kuanza kufukuzana na wewe. Nahitaji niweze kukuta kila kitu kiko sawa, na uniambie bosi, vitu tayari vimekamilika.
Hilo halina shida, na kweli nitafanya kazi nzuri, kwa sababu bado nahitaji kazi zako zaidi. Na pia nitaacha business namba yangu. Samahani sana bosi wangu, kama kuna mtu yoyote ambaye atahitaji huduma kutoka kwetu, itakuwa ni vizuri akaweza kuchukua namba na kuweza kunitafuta, na nitamfanyia vizuri tena, hasa akisema kwamba ametoka katika kampuni yako, nitamfanyia vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kuweza kufanya biashara na wewe, na nashukuru sana kwa kuweza kunipatia hii kazi, na hautojutia.
Mdogo wangu, nina changamoto. Baba yake na Maria amekuja hapa ofisini kuja kuzungumza na mimi. Anahitaji niweze kwenda gerezani kwenda kuongea na Maria.
Kuongea na Maria Raki? Kwa nini ukaongea na Maria? Wewe unahusika vipi huko gerezani? Sielewi kakaangu, hebu nielezee.
Mdogo wangu amekuja kuniona kwa sababu alikuwa anahitaji niweze kumsamehe Maria, na Maria ndiyo aliyemwomba baba yake aweze kuja kuzungumza na mimi ili nikapate kuzungumza naye aniombe msamaha. Sijui ni kitu gani amekifikiria, kwa sababu Maria mimi ninayemjua ni mjeuri na kiukweli sio rahisi yeye kuweza kuniomba msamaha mtu kama mimi, lakini najua sasa hivi ana njia nyingine, na ukizingatia kwamba baba yake na mama yake sasa hivi wamerejea kijijini kwa sababu maisha ya mjini yamewashinda. Kwa hiyo mimi naona tu hata sielewi.
Iwapo una amani katika moyo wako kakaangu, si vyema kukaa na vinyongo. Hata kama nikisema chochote, yule aliwahi kuwa mke wako, mliwahi kuishi na kuna kipindi mlikuwa mnaelewana, mnazungumza vizuri, na kiukweli miaka 10 sio kitu kidogo. Gerezani sio sehemu nzuri, hata kama ni adui yako hupaswi kumwombea kuweza kwenda kule, lakini alihitajika aweze kujifunza, na nadhani atakuwa amejifunza, na ndio maana anahitaji msamaha wako. Wewe unaonaje kakaangu? Una amani? Uko tayari kwenda kuonana naye?
Kiukweli dada yangu, bado sielewi, bado niko njia panda. Lakini naweza kwenda kuonana naye kwa sababu yuko pale, hawezi kufanya kitu chochote, na tutakapozungumza nitaelewa dhamira yake ya kweli, lakini pia ni lazima niweze kumshirikisha Tony. Tony amekuwa kama kaka kwangu, na ili chochote kikitokea, kwa sababu nyinyi tayari mnajua, basi muwe wa kwanza kuweza kulifuatilia jambo hilo.
Nakuelewa kakangu, lakini hebu tuliza akili. Nenda kamuone, msikilize, usikatae neno. Nenda kamsikilize, yawezekana safari hii ana jambo jema kutoka katika akili yake, huwezi kujua.
Leo nimefanikiwa kuweza kuongea na Raki. Jamani, yule mkaka ananukia, ananukia. Nimemwomba hata tuweze kutoka tukapate kula chakula na nini, yaani ilikuwa niko tayari kuweza kugharamika kwa yule kaka namna anavyonukia. Hivi yule mwanamke aliwezaje kumwacha huyu mkaka?
Mkaka alivyokuwa handsome. Yaani kaka ni lizuri, sijapata kuona. Lakini kibaya zaidi rafiki yangu, safari hii sipati bonus. Nimeanguka. Yaani nilimjibu mteja ndivyo sivyo. Kimenikuta mwenzako, kimeniramba.
Kwa jinsi Imelda ulivyokuwa na mambo mengi, sijui hata nianzie wapi. Ah, ama kweli. Kweli umempenda huyo kijana. Ngoja niangalie hii movie itaishia wapi. Sterling atakuwa nani, nani atakayeuawa. Lakini najua haya yote yatakuangukia wewe. Haya, umeanguka. Umejipangaje kuweza kujisahihisha? Badala uweke nguvu kazi yako katika kazi Imelda, unaweka nguvu kazi yako katika kumtafuta kijana ambaye tayari ameshajipata katika maisha. Kama anakupenda, ataonyesha nia. Sio lazima wewe uende ukaonyeshe nia eti kwamba unampenda kijana.
Hivi wewe Rehema, kwani umuoni yule ana kaibu? Huwezi kuona kwamba ana aibu? Unafikiri yule anaweza kunifuata akaniambia eti nimekupenda Imelda, sijui nini? Hawezi, kwa aibu aliyokuwa nayo. Lakini mimi nguvu niliyopewa na ujasiri, naweza kumwambia nampenda. Jamani, likaka lizuri kama lile unatamani yani, niache kumwambia. Jamani, masuala yangu ya kufeli na masuala ya nini inatokea tu siku umeamkaje. Mteja akijichanganya, kuna siku nyingine naona kuwa umechanganyikiwa, mnachanganyikiwa wote.
Nadhani hii kampuni inabidi iandae chumba cha Mirembe, maanake watu wake wamechanganyikiwa. Sio mabosi mpaka wafanyakazi. Wametumwa kuja kufanya kazi, wamekuja na vitu vingine. Hatukatai, mapenzi yanaweza kutokea, lakini sio kwa kulazimisha. Unachokifanya wewe ndicho alichokifanya mwenzako. Mwenzako sasa hivi kile kiwigi kinataka kubanduka. Na sasa hivi anaenda kuolewa mtu mwingine. Yeye alikuwa anajidai eti walikuwa anajenga kampuni. Anajenga kampuni kwa senti ngapi?
Nimekuja hapa ili niweze kupata faraja, lakini hata hii bahari hainipi faraja iweze kunipatia majibu. Kwani mimi nina mkosi gani? Nina ubaya gani? Mimi sivutii? Ina maana sio mwanamke ambaye ni msomi, anajiamini na anafanya kazi zake vizuri. Ni kitu gani kimeangusha penzi langu na Bwana Tony? Ni kitu gani jamani? Mbona shuleni tulikuwa tunapendana sana? Kwa nini amebadilika sasa hivi? Ina maana nimekuwa sio mzuri tena?
Nimekuja kukusalimia Mama Hadija, na nimefurahi kwamba tayari ulisharuhusiwa. Uko nyumbani na unaendelea vizuri. Mama Hadija, usinifikirie vibaya kwa kuondoka.
Kinachoniumiza ni kwamba mimi sio mzazi wako. Kama ningekuwa ni mzazi wako, usingeniacha kule hospitali. Binti yangu, hakuna tofauti yangu mimi na mama yako. Sote sisi tulikuwa ni wake wa baba yako. Japo hapo nyuma sikuweza kuishi na nyinyi vizuri, lakini nilikuwa tayari kuweza kusahihisha makosa yangu na niliomba msamaha binti yangu. Lakini ulienda mbali na kuniacha nikiwa hospitali ukaondoka. Kama ningekuwa mzazi wako kweli, ungeweza kufanya hivyo.
Hupaswi kunifikiria hivyo Mama Hadija. Mbona mimi nimejitahidi sana katika kukutunza. Yaani Mama Hadija, unafurahia mimi kuamka asubuhi, kupiga deki, kuosha vyombo, kupika chakula, kufua nguo. Hicho ndo kitu ambacho unafurahia katika maisha yangu. Hutaki kabisa mimi niweze kujitafuta. Wakati Hadija hata siku moja sijawahi kumwona akikaa nyumbani na kufanya hizo kazi. Mama Hadija, kuna kipindi inabidi nijisimamie mimi mwenyewe, sio mtoto tena. Sikatai kwamba uliomba msamaha na nilikuwa nimeshakusamehe, lakini usinifanye mimi niweze kupoteza maisha yangu eti kwa sababu ya hapa nyumbani.
Kwa hiyo Amaya mwanangu, kilichokuwa kinakuuzi wewe ni kuweza kuamka na kufanya kazi za nyumbani. Nisamehe mama yangu, nilikuwa naumwa, sikuweza kuweza kufanya hizo kazi. Lakini pia hata Hadija ni sikio la kufa, kama alivyokuwa huyo dada yako. Alikuja hapa na akakataa kunisamehe, kana kwamba mimi ndo niliyemuua Yesu. Akakataa kuweza hata kuongea na mimi. Mwanangu, nilikuwa nakutegemea wewe.
Pole sana Mama Hadija kwa kunitegemea, lakini kwa bahati mbaya inabidi mimi nijitafute. Ni msichana mkubwa kwa sasa, nitakuja kuwa na familia yangu. Nisipojishughulikia sasa hivi, nitakuwa na familia ya namna gani Mama Hadija? Nadhani wewe kama mzazi, kama unavyosema ni mama yangu, unaweza kunifikiria. Sidhani kama mama yangu angekuwepo hapa, Angenizuia mimi kwenda kwenye utafutaji.
Unanipigia simu kweli? Mimi niko huko nahangaika kuweza kuomba kazi ili mradi niweze kupata kitu cha ambacho mtakula pale nyumbani. Eh? Unakuja kunieleza huu upuuzi. Yaani unaniambia mimi nikae katika hili duka nikusaidie kuuza, mtoto anakuchefua. Hivi wewe Zakala unanitafutia nini lakini? Mbona kama umekuja kwenye maisha yangu kuja kuniharibia maisha yangu na kuja kuyamaliza kabisa? Eh? Yaani unanitoa huko mkiki mkiki, unaniambia ujisikii vizuri, unaumwa. Nikadhani ni mtu wa kupeleka hospitali, unaniambia huwezi kusimama. Zakala, Zakala.
Ni utafutaji gani huo unaoongelea Peter? Manake kama ni utafutaji ungekuta ushapata kitambo. Tokea nyakati zote ukiwa unajitafuta, bado tu hujajipata. Peter, mtoto wako alikuwa ananisumbua. Jamani, wewe unafikiri kama ni utani. Lakini kiukweli nilikuwa siwezi hata kusimama. Nikutapika tu. Ulitaka nimpigie nani? Ulitaka nimpigie nani? Nikamfufue babangu na mamangu kaburini aje hapa aje angalie namna gani ninavyoteseka. Si matusi hayo? Wewe ndo baba mwenye mtoto, umefika hapa. Hebu fanya biashara hata hapa. Manake naona wewe hauna kitu kingine cha kufanya.
Akutukanaye hakuchagulii tusi. Hivi Zakala wewe unanigeuza mimi kama nani? Unafikiri kwamba mimi unaweza ukanipelekesha vile unavyotaka? Unataka nianze kukupuuza kwa sababu Peter nina kipaji cha kuweza kumpuuza mtu mpaka akanyoka. Zakala, usiniletee mambo ya ujinga, usiniletee mawenge. Hiyo mimba wewe sio wa kwanza kubeba. Tulizaliwa sisi, wakazaliwa babu zetu, wakazaliwa mababu wa mababu zetu, na hao wote walitoka katika tumbo la mwanamke, lakini hawakusumbuka kama unavyonisumbua mimi.
Usinichanganye bwana kuniletea mambo ya waenga. Hebu nenda kaniletee chipsi kwanza nile na Fanta baridi. Chipsi hizo ziwe zimewekwa yai, yai limekauka vizuri, kachumbari asisahau, yenye nyanya, vitunguu na tango na karoti kidogo kwa mbali, la sivyo siwezi kula. Aeke kapilipili kwa mbali, lakini pia alete na Fanta ya kumezea. Sasa hapo tunaweza kuongea, maanake mtoto wako ni kama amekula chakula chote huku tumboni.
Itakubidi uweze kusikiliza moyo wako, kwa sababu mimi siwezi kukushauri kitu chochote, ila naweza kukwambia tu kakangu, kama tayari umekubaliana na moyo wako kwamba uko tayari kusamehe, unaweza kwenda na kwenda kumwona. Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kitatokea. Yule tayari yuko gerezani, hakuna kitu chochote ambacho kitakachotokea kwako. Najua una wasiwasi, lakini mpaka mzee wake ameamua kuja hapa kukuona, maanake mzee wake ameona namna ambavyo inavyoweza kuwa shida kwa binti yake.
Ni kweli kaka, na ukizingatia mimi sina kinyongo na ule mwanamke, sikutaka tuweze kufikishana huku tulikofikishana, lakini pia namwonea huruma. Miaka 10 sio miaka midogo tena, ukiwa katika eneo kama lile. Hakuna mtu ambaye anaomba ndugu, jamaa au rafiki yake aweze kuingia eneo kama lile, na mpaka ameamua yule mwanamke kuweza kumtuma babake kuja kuongea na mimi, kiukweli ni kwamba atakuwa anapitia magumu sana huko aliko, na ndiyo maana haya yote yamefikia hapa.
Na isitoshe sasa hivi hata wazazi wake maisha hawana. Nasikia wamehamia kijijini huko, lakini hayo yote waliyataka wenyewe mpaka wakafika hapo walipofika. Kiukweli sikujua kama ile kampuni kuna mzee ambaye anayeisimamia. Nilijua kwamba ni ule mama pamoja na mtoto wake huwa anasimamia, kwa sababu nyakati zote hata namna ambavyo tulivyoenda kwenye ile tulivyokutana kwenye ile sherehe, ni yule mama ndo alikuwa anaongea kana kwamba yule mzee hakuwa mhusika kabisa. Kwa hiyo mimi nashangaa sana ukiniambia kwamba yule baba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wako katika ile kampuni.
Kiukweli yule baba alikuwa hana makuu, na nilijisikia vibaya sana kwa ile hali ambayo iliyomtokea. Na yule mwanamke yeye alichojua kwamba yeye hasira tu imemwingia, babake amepoteza kila kitu, badala ya kufikiria, kwa sababu Rakia ameajiriwa kwa Tony, akaona kwamba mimi huwa naiba idea za kutoka kule kwao kuzileta kwa Tony, wakati idea zenyewe hata hawakuwa nazo. Ndicho kilichomleta mpaka mimi akaja akanipiga risasi, anataka kuniua, lakini hakufikiria kwa akili zake timamu, kwa sababu alijaribu kunifuata mara ngapi ngapi hapo, hakuwa anaongea vitu vya msingi, ni ujinga tu.
Kiukweli sijui nitafika wapi, lakini mimi nimechoka, nafsi yangu imechoka. Huku sio sehemu rahisi kama nilivyofikiria. Kuna ugumu wake, kuna shida zake. Yaani namna ambavyo tunavyotritiwa huku, kwa kweli mimi sikuzoea. Nilizoea maisha ya uhuru na naona thamani ya uhuru, na sometimes unateseka kwa kweli.
Mambo ya kulima mimi sikuzoea, sikuwahi kufanya, lakini angalia hapa. Nimeongea na babangu, ameniambia kwamba ameenda kuongea na yule ex wangu niliyempiga risasi, aje hata tuweze kuzungumza, nimwombe msamaha kama kuna uwezekano niweze kupunguziwa hii miaka. Kwa kweli afadhali wewe umeweza kupata kibali cha kuweza kuongea na mtu ama una watu ambao wanakuja kukuona. Niangalie mimi Mandarina, sina mtu yoyote ambaye anaweza kuja huku kuja kuniona. Tokea nimeswekwa humu ndani, hakuna ndugu jamaa wala rafiki kuja kuniona. Mimi ni kama nimeshazoea huku, ni kama mahali pangu pa kuweza kujitawala, kuweza kutamba, yaani mimi naona ni kazi za kawaida, kwa sababu hata nilivyokuwa huko mtaani nilikuwa napiga hizi kazi mara mbili ya hapa. Kwa hiyo pole sana, naelewa wewe umetoka katika maisha bora tofauti na mimi Mandarina. Nakushukuru sana Mandarina. Mimi naweza nikawa ni mmoja kati ya ndugu zako, kwa sababu nimeona namna ambavyo huku gerezani kulivyo, na umenisaidia mimi kuweza kukaa hapa hata katika huu muda ambao mimi nipo, na siku ikija ikitokea kwamba nimetoka, na kuahidi nitakuwa nakutembelea Mandarina. Huku sio sehemu ambayo mtu unaweza kumwacha mwenzako akakaa. Pole kwa yaliyokusibu, lakini pia nimejifunza na naendelea kujifunza kwa kweli. Yaani haya mateso yamenionyesha rangi saba za dunia. Shukrani sana, lakini huku unatakiwa uwe na moyo wa kikakamavu, moyo wa kugangamala. Ukiwa na moyo mwepesi huku ukai, kila siku utakuwa unalia kama wewe unavyolia. Huku unatakiwa uwe na moyo jiwe, yaani umeshaingia huku unapigana yaani unapigana kama mwanaume, kiume wanaita, ndipo utaweza kukaa huku. Lakini pia ujitahidi huo unakula, kwa sababu huo unachoka pia, hauli chakula kilichoko ndio huo ugali na marage. Wadudu unaweka pembeni, unakula ugali wako na marage. Mbona mtamu tu ule eh? Mtamu tena, hauna hata maradhi, maanake mafuta hakuna, una chumvi na maji maji yale ya kulia ugali.
Kuna watu wananikimbiza huku baharini hoteli ya Mazda.
Ana anakimbizwa